Lejendi wa soka Tanzania bwana na mchezaji ambaye ana mafanikio makubwa sana Tanzania kuliko wachezaji wote, Mbwana Ali Samatta bwana amefunguka kuhusiana na mechi ya dabi. Yes, ni aje mwanamichezo na ni aje mdau wa soka, natumai uko poa na furaha yangu kusikia uko salama ama uko poa. Yes, tuko hapa leo hii bwana kukuhabarisha ama kukusogezea habari ambayo bwana imetokea baada ya mechi ya dabi kati ya Simba na Yanga iliyochezwa hapo jana kutamatika kwa sare ya magoli 2-2. Wachezaji wengi ama watu wengi bwana wamezungumza yale ambayo waliokuwa nayo mioyoni mwao baada ya mchezo na mitazamo yao vile vile bwana, ukizingatia na masuala ya pichi ama uwanja na kila kitu ambacho kilichotokea siku ile ya jana. Lakini bwana Mbwana Ali Samatta na yeye hakubaki nyuma ama hakukaa kimya, na yeye bwana amefikisha neno lake ama ameongea na kuongelea kuhusiana na mchezo ule wa jana. Sasa ni kitu gani ambacho Samatta amekiongea? Kabla sijakusanua bwana, kama haujajiunga na familia hii ama haujajiunga na mimi, basi bonyeza neno lililoandikwa subscribe hapo, share, comment na like. Vile vile usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu na usipitwe na kila habari ambayo sisi tunakusogezea mezani kwako, kwa sababu bwana sisi tuko karibu na wewe. Sasa tunakumbuka bwana ule mchezo umetamatika kwa sare ya goli 2-2, magoli ambayo walifungwa na Clatous Chota Chama pamoja na Libasse Gueye. Vile vile kwa upande wa Yanga bwana yakifungwa na Bakari Nondo Mwamnyeto na Prince Dube. Yes, tunatambua bwana vile vile kwamba kwa Samatta bwana alishawahi kuchezea Simba, na Samatta bwana ni mchezaji mkubwa sana hapa Bongo. Hakuna mchezaji ambaye ana mafanikio kama Mbwana Ali Samatta. Sasa tunakumbuka bwana kwamba kwa ile mechi bwana ilichezwa, lakini kiukweli bwana upande wa uwanja haukuwa mzuri, na vile vile bwana tukumbuke kwamba kwa marifari ambao walikuwa wanachezesha ule mchezo sio marifari wa Bongo, kwa maana marifari ambao wametoka nje, wametoka Morocco. Kwa hiyo kwa mechi ukubwa wake ule pamoja na dabi jinsi ilivyo na marifari walipotoka, kiukweli kwa uwanja ule kama vile tumejishusha. Uwanja ulikuwa mbaya, yani uwanja matope matope kiasi kwamba bwana kuna baadhi ya sehemu mpira ulikuwa hautembei. Kwa hiyo marefari huenda wakawa wametuona kama vile sisi bado ligi yetu ni changa, kwa sababu bwana uwanja jinsi ulivyo, alafu dabi kubwa kama ile ndio mechi ambayo kubwa Tanzania kuliko mechi zote na Afrika Mashariki, alafu inachezwa katika uwanja kama ule. Lakini ni michezo na vitu ambavyo bwana kila timu vimepangiana navyo ama wenyewe wameamua iwe hivyo, kwa sababu tukumbuke kwamba kwa hata Yanga alimpeleka Simba Zanzibar bila Simba mwenyewe kupenda, lakini vile vile Simba mwenyewe na ameamua kumpeleka Yanga pale, basi mchezo umekwisha kama hivyo. Kwa hiyo Samatta bwana neno lake aliongea yeye bwana amewapa pongezi timu zote mbili kwa pamoja, kwa sababu matokeo ambayo yametoka bwana ni matokeo ya kiume. Unajua kufungwa goli mbili, kutanguliwa alafu baadaye ukarudisha ni ukubwa ambao Yanga wameuonyesha. Kwa hiyo Samatta binafsi amewapa Yanga hongera, vile vile pia amewapa Simba hongera, lakini kwa maono yake anaona yeye mwenyewe binafsi hizi mechi ni bora ziwe zinachezwa katika uwanja ule ule wa Benjamin Mkapa, kwa sababu ndio uwanja ambao una vigezo vizuri na uwanja ambao uko freshi. Lakini sasa utafanyeje ikiwa wenyewe timu ya nyumbani imeamua hivyo? Kwa hiyo Samatta yeye kwa maono yake mwenyewe jinsi alivyosema, anaona ni bora uwanja uwe ule ule, kwa sababu hivi viwanja vingine vinashusha hadhi ama vinashusha thamani ya ligi yetu. So tunakumbuka pia Samatta bwana yeye mwenyewe amechezea timu kama TP Mazembe, KRC Genk, Aston Villa pamoja na timu baadhi wa baadhi ama kadha wa kadha kwa mafanikio makubwa. Yeye Samatta bwana anaona mbali, ama yeye amefikia stage ambayo hakuna mchezaji mwingine amefikia hapa Bongo. Kwa hiyo kwa maono yake yeye, ina maana huenda anachokiona ni kitu ambacho sahihi. Tukumbuke bwana alishawafunga mpaka Manchester City Mbwana Ali Samatta katika mchezo wa FA huko Uingereza, mechi ambayo Manchester City ilishinda goli 2-1 na goli lenyewe lilifungwa na Mbwana Ali Samatta ambalo alifunga kwa kichwa. Sasa maneno yapo kama hivyo sasa hivi na mambo yamekuwa moto sana. Kwa hiyo tunatarajia bwana huenda bodi ya ligi ikatulia ama hapo baadaye wakaja kutulia vizuri na kutupeleka katika viwanja vile vile ambavyo tumevielewa ama tulivyovizoea. So mechi zimeshakwisha za Simba na Yanga sasa hivi za ligi kuu. Kwa hiyo tuangalie kama kuna uwezekano wenyewe wakaja kukutana kwenye FA, na kama watakutana basi tuendelee kuona nani ataendelea kuwa mbabe. Lakini kwa mwaka huu bwana Simba ni mbabe wa Yanga, kwa sababu Simba amevuna alama 5 baada ya kumfunga Yanga katika mechi yao ile ya fainali na kutoa sare mechi 2. Kwa hiyo kwa wastani wa kukutana wenyewe head to head, it means Simba bwana wako juu zaidi ya Yanga. Na haya ni mafanikio makubwa sana baada ya Simba kuburuzwa sana na Yanga katika miaka ile ambayo iliyopita. Tunakumbuka Simba bwana ana historia ya kufungwa goli 5 ukiachana Kufungwa goli 5 bwana. Vile vile Simba ana historia ya kufungwa mara 6 mfululizo na Yanga, yani mara 6 mfululizo bila kupata hata sare. Kwa hiyo iko kitu bwana, sasa hivi Simba wamekivunja, yani huo mwiko sasa hivi umeshavunjwa. Kwa hiyo bwana, huenda kama watakutana kwenye FA, Simba anaweza akashinda vile vile na Yanga anaweza akashinda vile vile, kwa sababu sasa hivi Simba vile vile sio kinyonge kama ambavyo vile ilivyokuwa imezoeleka. Kwa hiyo tunasubiria ama tunangojea tuone kitu gani kitatokea, lakini vile vile Simba anaendelea kushika nafasi ya pili kwa tofauti ya alama 5. Yanga anaendelea kumuongoza Simba kwa pointi 5 tofauti, yani pointi 5 Yanga amempita Simba na Simba yupo nyuma kwa pointi 5. Kwa hiyo tuangalie kitu gani ambacho kitatokea, kwa sababu Yanga bado ana mechi na Azam na mechi zingine kubwa kubwa ambazo ni ngumu. Vile vile Simba maombi yake ni kuona Yanga anapoteza hata michezo miwili, at least na yeye awe anashinda, kwa sababu bwana, ili Simba achukue ubingwa mwaka huu ana kibarua cha kupunguza gepo la pointi 5 ambazo kiukweli kwa ligi ya Bongo hizo pointi kuzipunguza ni ngumu kutokana tu na ligi yetu jinsi ilivyo, ama kutokana na timu pinzani inavyofanya, kwa sababu Yanga bwana akiwa juu inakuwa ngumu sana Simba kumshusha, na Simba pia akiwa juu inakuwa ngumu sana Yanga kumshusha, hususan bwana kwa gepo la pointi 5 ni nyingi sana katika ligi yetu. So nikukumbushe tu bwana, hii ni Bongo Side. Kama haujajiunga na familia hii, basi jiunge kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe hapo, share, comment na like. Vile vile usisahau kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na habari zetu na uwe wa kwanza kupata habari zetu, kwa sababu sisi tupo karibu na wewe kukusogezea kila kitu ambacho kinachotokea ama kinachoendelea katika sekta ya michezo na burudani. See you till next time.